Julai 12 mpaka 18, 2022, mwongozo utapatikana katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili katika tovuti za Bodi ya Mikopo, yani www.heslb.go.tz na tovuti ya wizara www.moe.go.tz, ili kuwawezesha wanafunzi na waombaji kusoma mwongozo huo wa namna ya kupata mikopo. Julai 19 mpaka Septemba 30, 2022, dirisha la kuomba mikopo kwa njia ya mtandao litakuwa wazi kwa takribani siku 70 ili kupokea maombi kwa njia ya mtandao, na kama ambavyo tumeelezwa na mtendaji, vile vile tutahitaji nakala ngumu, na shirika letu la Posta, wadau wako hapa wanatusaidia kuhakikisha kwamba zinafika kwenye bodi ya mikopo. Kwa hiyo muda uko wa kutosha kama alivyosema Profesa Mdoe, kuhakikisha kwamba unajifunza namna ya kuomba, unauliza maswali, unapata ushauri ili kuhakikisha kwamba unapopeleka maombi hakuna makosa. Makosa ambayo yanaweza kukugharimu ukakosa mkopo wakati kumbe ulistahili kupata mkopo. Julai 20 mpaka Septemba 30, 2022, uendeshaji wa programu za elimu kwa waombaji mikopo watarajiwa itafanyika katika kambi 19 za JKT na vile vile kupitia vipindi vya redio na television na mitandao ya jamii. Serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 573 kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu. Katika fedha hizo shilingi bilioni 570 ni kwa ajili ya mikopo na shilingi bilioni 3 zitatolewa kama scholarship kwa wanafunzi waliofanya vizuri sana kwenye mitihani iliyofanywa kupitia Baraza la Mitihani la Taifa na kufanya vizuri sana katika masomo ya sayansi, na ambao watapata udahili kwa ajili ya kusoma masomo ya sayansi, uhandisi na elimu tiba katika vyuo vyetu vikuu. Kwa hiyo bilioni 3 hiyo itakuwa ni scholarship kwa best performing students waliomaliza kidato cha sita juzi kwa mitihani waliofanya kupitia Baraza la Mitihani na ambao wamesoma masomo ya sayansi, lakini sio kusoma masomo ya sayansi tu, waombe na kudahiliwa kufanya masomo shahada za sayansi, uhandisi na elimu tiba kwenye vyuo vikuu vyetu. Kwa ujumla, kwa mwaka 2022 2023, jumla ya wanafunzi 205,000 watakopeshwa hizo shilingi 570 bilioni na wanafunzi 500 watapata scholarship ya hizo shilingi bilioni 3 ambazo zilitengwa kwenye bajeti tuliyosoma bungeni. Sifa na vigezo vya scholarship hizi vitafafanuliwa zaidi baadaye na wizara, lakini kubwa, lazima uwe umefaulu zaidi kuliko wote kwenye masomo ya sayansi na matokeo yao yametokana na Baraza la Taifa la Mitihani, na vile vile uwe umeomba kusoma masomo ya sayansi, uhandisi au elimu tiba na udahiliwe katika vyuo vikuu. Utasomeshwa na serikali kwa scholarship bila kujali uwezo wa wazazi wako kama wanao uwezo ama hawana. Na hiyo ni kuhakikisha kwamba tunavutia wanafunzi kwenda kusoma masomo ya sayansi kama ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza. Kwa mwaka wa fedha wa 2021 2022, katika kukusanya madeni kwa wale walionufaika na mikopo, lengo letu lilikuwa ni kukusanya shilingi bilioni 182, lakini hadi kufikia Juni 30, 2022, jumla ya shilingi bilioni 183.8 zilikuwa tayari zimeshakusanywa. Na hii ni hatua kubwa kwa sababu ukiangalia mwaka 2006 2007 Makusanyo ya madeni yalikuwa shilingi milioni 55.7. Mwaka 2015-16 makusanyo yakaongezeka kafikia bilioni 28, na kama nilivyosema sasa hivi tumeweza kukusanya shilingi bilioni 183.8. Jitihada za kuongeza makusanyo zinaendelea kwa sababu kwa sasa hivi madeni ambayo tumeshakusanya ni asilimia 32.2 tu ya fedha iliyotolewa na serikali kwa kukopesha wanafunzi katika mwaka wa 2021 2022. Hivyo kazi bado inahitaji kufanyika. Tarehe muhimu, Julai 12 mpaka 18 2022, mwongozo utapatikana katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili katika tovuti za Bodi ya Mikopo ya www.heslb.go.tz na tovuti ya wizara www.moe.go.tz ili kuwawezesha wanafunzi na waombaji kusoma mwongozo huo wa namna ya kupata mikopo. Julai 19 mpaka Septemba 30, 2022, dirisha la kuomba mikopo kwa njia ya mtandao litakuwa wazi kwa takribani siku 70 ili kupokea maombi kwa njia ya mtandao, na kama ambavyo tumeelezwa na mtendaji, vile vile tutahitaji nakala ngumu, na shirika letu la posta, wadau wako hapa wanatusaidia kuhakikisha kwamba zinafika kwenye bodi ya mikopo.
Wito wangu kwa hao wanafunzi ni kwamba kama umeshasajiliwa kama mwanafunzi au umedahiliwa, shadahiliwa, kwanza fuatilia, fuatilia, jielimishe, jua taratibu kwanza hizi za kuomba mikopo zikoje, jielimishe vizuri sana. Na mara baada ya Mheshimiwa Waziri kuzindua dirisha, taarifa hizo zitapatikana kwenye website au tovuti ya bodi. Jielimishe, usikurupuke kuomba tu kupeleka ile ombi lako wakati hujalikamilisha vizuri. Kuna muda wa kutosha, upo muda wa kutosha wa kuweza wewe kuhakikisha kwamba viambatishi vyote vinakuwepo. Sasa baada ya pale inaweza ikatokea umekosea, watakuambia, itakuja wakati tena watasema kwamba kuna baadhi ya hawa wana nyaraka hizi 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 hazijawekwa, tafadhali fanyeni kazi wanafunzi. Na mimi naongea hapa nikijua mwakilishi wa TAHLISO yupo hapa. Sasa baada ya pale huwa kule chuoni sasa ameshaenda chuoni, amesajiliwa, lakini bado kuna wale wengine hawataki kusaini mikopo kwa wakati. Hiyo ni changamoto kubwa. Sasa hilo naomba TAHLISO mlifanyie kazi. Huo ndio uzoefu ambao tunaupata. Najua bodi wanaendelea kuboresha na taratibu zingine zinaenda kielektroniki, lakini kwa wakati tunaanza kwa mwaka wa kwanza, kwa sababu taarifa bado hatuna za kutosha, unakuta hawako kwenye ule mfumo. Kwa hiyo lazima bado utahitajika kwa wakati fulani uende ukasaini mahali fulani. Kwa hiyo mnapotakiwa kufanya hivyo wafanye kwa wakati. Lakini kuna wale wanaobadilisha, wanaokuwa na multiple admission kwa mfano. Sasa bodi watakuwa na taarifa kwamba umechaguliwa chuo A, watapeleka hela zako chuo A. Sasa kumbe ulishabadilisha umekwenda chuo B. Sasa zipo taratibu, fedha itahamishwa, itarudi, itafika kule uliko. Lakini kuna mambo ambayo utatakiwa kufanya. Jielimishe, jielimishe, uliza, uliza hata wale walioko. Wapo wanafunzi, wako viongozi wa wanafunzi kila chuo, wapo. Wako mpaka wanaitwa mawaziri wa mikopo kule. Wapo, yapo madawati ya mikopo. Wote hao ni kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo hatungependa yani mwanafunzi anapata changamoto, badala ya kwenda kwenye dawati la mkopo au kwa kiongozi wake akapata maelekezo au kwa viongozi kabisa wa chuo, badala yake anakwenda kwa mheshimiwa waziri. Mheshimiwa waziri utapata simu nyingi sana. Kwa hiyo ndio tunazifungua hivi. Utapata simu nyingi sana, lakini ndio naelekeza kwamba ni vizuri myamaliza matatizo kwa sababu yanaishia kule. Hata ukimletea waziri bado naye ataenda huko huko chuoni yakatatuliwe kule. Kwa hiyo ni vizuri uanzie huko huko ulimalize. Huo ni ujumbe wangu kwa wanafunzi.
Tumeandaa madirisha maalum Kaunta maalum kabisa kwenye ofisi zetu za posta kwa ajili ya jukumu hili tu la kuhudumia vijana wetu wanaoomba bodi ya mikopo. Tumetengeneza utaratibu wa kusafirisha fomu hizi kutoka kote nchini na kuja bodi ya mikopo hapa. Tuna njia zote, tuna magari yanatembea kubadilishana toka hapa kwenda Mbeya, Arusha, kwenda Sumbawanga, kwenda Singida, Mwanza, lakini tunakwenda na ndege pia ya Air Tanzania. Na tumeweka utaratibu na bodi ya mikopo kwa tunaleta zile fomu mara mbili kila siku kutoka ofisi zetu za posta hapa Dar es Salaam kuzileta hapa. Mheshimiwa Waziri, tumetengeneza mfumo maalum wa kiteknolojia wa wanafunzi kufuatilia fomu zao. Huyu mwombaji anapokwenda kwenye ofisi yetu ya posta, mwombaji anapoleta fomu yake, kwanza akifika pale atapokea message kwenye simu yake ya mkononi inayosema sasa unaweza ukalipia malipo yako na control number ni hii. Ukishalipia utapokea message ya pili kwenye simu yako ya mkononi inayosema fomu yako ya bodi ya mikopo imepokelewa counter na sasa inaanza safari kuelekea bodi ya mikopo. Sasa una uwezo wewe mwenyewe, itakupa tracking number. Tracking number hiyo una uwezo wa kutumia tracking number hiyo kufuatilia item yako kwenye mfumo wetu wa ufuatiliaji wa tracking.posta.co.tz ili kujua item yako iko wapi. Lakini ufuatilie usifuatilie, ikifika bodi ya mikopo utapokea message ya pili, fomu yako imepokelewa bodi ya mikopo. Tumejipanga kuhakikisha kwamba kila mwombaji anapokea message wakati analeta fomu yake, anapokea message wakati fomu yake imefika bodi ya mikopo.
RITA tumejipanga pamoja na shughuli nyingine tunazofanya za usajili, ufilisi na udhamini. Katika zoezi hili tuna nafasi muhimu ambapo tuna hakiki vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya vifo kwa wale wanafunzi au watoto ambao wazazi wao wamefariki, ambavyo ni viambatisho muhimu kwa ajili ya kukamilisha process hii ya kuomba mkopo. Na sisi Mheshimiwa Waziri, RITA tumejipanga, tupo tayari kwa maana ya kwamba tumeongeza watu, tumeandaa timu na tumeongeza watu kwa ajili ya kukabiliana na maombi. Tumeongeza muda wa kufanya kazi, lakini pia timu yangu ya IT iko tayari kwa ajili ya kupokea changamoto zozote waombaji wanazokuwa wanazipata kupitia mtandao. Kwa hiyo tuko tayari kusapoti zoezi hili, na niwaombe tu wanafunzi wajiandae mapema, wasisubiri dakika za mwisho kwa ajili ya kuomba haya maombi. Kwa wale ambao wanatuma maombi kupitia kwenye mtandao, ninatoa rai wafate utaratibu ambao umewekwa na waweze kutoa viambatishi ambavyo vinaonekana vizuri, ikiwa ni pamoja na majina yao, lakini na pia namba za vile vyeti ambavyo wanakuwa wanaomba.
Hii ni shughuli ambayo tunaifanya kila mwaka kwenye kalenda. Inapofika Julai, tunafungua mwaka wanaoomba mikopo kwa ajili ya mwaka unaofuata, na mikopo hii inaombwa kwa njia ya mtandao. Wanaomba kwa njia ya mtandao, tunapata taarifa, lakini pia zile taarifa zao, nakala ngumu wanazoziwasilisha kwetu zinashughulikiwa na kusimamiwa na wenzetu wa shirika la Posta, kwa sababu ni nyaraka muhimu ambazo tunazihitaji, na ndio maana mnaona tuko nao hapa. Mwongozo huu kwa ufupi unaeleza utaratibu na sifa, utaratibu wa kuomba mikopo, sifa na vigezo vya wale wanaoomba mikopo kama ambavyo mtakavyoona. Na mwongozo huu kabla ya kutolewa unapitia mchakato mbalimbali, unapitia mchakato wa kupata maoni ya wadau mbalimbali, wanafunzi, wanufaika, wazazi, walezi na mamlaka mbalimbali za kiserikali ambazo zinahusika kwa moja kwa moja katika shughuli za ugharimiaji wa wanafunzi wanaosoma. Lakini hususan mwongozo huu kabla ya kutumika unapitia kwenye wizara mama, na baada ya hapo unapitishwa na bodi ya wakurugenzi wanaosimamia taasisi hii ambayo mwenyekiti na wajumbe wanaipitisha. Kwa hiyo mwongozo huu umekwisha pitishwa tayari kwa ajili ya kutumika. Mwongozo huu pia tumetengeneza kijitabu kidogo cha maswali na majibu. Haya Mheshimiwa Waziri, tumeyatengeneza baada ya uzoefu wa miaka kadhaa. Yako maswali ambayo watu wanauliza, kwa hiyo tumetengeneza kijitabu maalum, kitazinduliwa, mtakiona, kinawasaidia waombaji wetu kujibu maswali yanayojitokeza kila mara, na kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili kwa wepesi wa waombaji wenyewe, walezi na wazazi wao wanapolazimika kusoma kitabu hicho. Na baada ya uzinduzi wa leo, nyaraka zote hizo zitapatikana kwenye mtandao kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Lakini pia kuanzia leo na kuendelea, Tutaendesha program maalum. Hizi ni programu ambazo zinadhamiria kuwaelimisha wanafunzi na waombaji na kujibu baadhi ya changamoto wanazokuwa nazo. Na mara nyingi hizi program tunazifanya kwa kwenda katika shule, lakini pia kwa sababu baadhi ya wanafunzi wanakuwa katika mafunzo ya JKT, tunatembelea kambi za JKT walikokuwa wanafunzi, na pia tunaendesha uelimishaji kupitia kwenye vyombo vya habari vya kawaida, radio, runinga na mitandao ya kijamii.
Kama wanavyosema vijana wa mjini, ungetuambia kwamba njooni kwenye ofisi za bodi ya mikopo kwa sababu nina jambo, na jambo leo ndio hili. Kwa hiyo wewe hata ile kusema ni mgeni rasmi mimi inanipa tabu kidogo. Sisi umetualika sisi, wewe ndio umetualika sisi sote. Kwa hiyo nakushukuru kwamba umeweza kupata nafasi hiyo na ukatualika na tumeitikia kwenye wito wako. Mheshimiwa Waziri, mimi na wewe tunaweza kusema kwamba hili ni jambo ambalo hatujalishuhudia, sababu mimi mwenyekiti mpya na wewe waziri mpya. Kwa hiyo nadhani tutapata experience sasa ya kuona hivi vitu vinakwendaje. Lakini moja ambayo ningependa kulizungumzia ni kwamba sisi kama bodi na kwa niaba ya bodi tunakushukuru sana, tunashukuru na wizara yako kwa kutusaidia, kutupa ushirikiano, kwa sababu mwongozo huu ilibidi lazima upate sura ya sera na mtu ambaye ana dhamana hiyo ni wewe. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wenzetu wa wizarani wametusaidia kuweza kushirikiana nasi katika kutayarisha huu, kuupitia na kutushauri kifanyike nini. Mheshimiwa Waziri, lakini pia niwashukuru washirika wetu hawa ambao wametambulishwa hapa, tunafanya nao kazi kwa karibu kabisa na tunajua kwamba kile ambacho wanakiingiza katika haya ambayo tunayafanya yanatusaidia sana. Taasisi hizi zinatusaidia sana, zimetamkwa hapa TASAF, RITA, TPC na kadhalika. Zinatusaidia sana katika utekelezaji wa hili ambalo leo hii utalizindua. Sisi kama bodi ya mikopo tumejipanga, Mheshimiwa Waziri, kuhakikisha kwamba tutaongeza hata ile nafasi ya watu, calling centers zitakuwepo. Kama kutakuwa na vitu vinahitajika vifanyiwe clarification, basi wale wote ambao tunawalenga waweze kupata nafasi hiyo. Na tumekubaliana hapa ofisi zetu tutazi extend inaweza mpaka labda saa 2 ya usiku, na sio tu hapa kwenye makao makuu, lakini katika kanda zetu zote, ili kama kuna mtu anahitaji kupata ushauri, kama mtu anataka kupata maelekezo zaidi, kuna kitu anataka elekezwe, basi iwe ni rahisi kuweza kufanya hivyo.